Vipi hali?
Safi, mambo vipi?
Salama. Leo ni siku ambayo mnafanya reheso ya hamasa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kama shabiki wa Yanga, unaamini kesho tunakwenda kuondoka na alama tatu muhimu kwanza?
Kama shabiki wa Yanga, ikiwa sio shabiki ni mwanachama halisi, unaona bwana. Kwanza jina langu kwanza, amaki hujaniuliza jina.
Sawa, basi niambie jina lako.
Jina langu mimi naitwa Rajabu Muhammad Selemani Mkachala, jina maarufu, unaona bana. Kesho ikiwa tumejipanga kama mashabiki wanachama, unaona bana. Sisi yani tuna kwa kesho tunajua goli hizi tatu zipo.
3-0 utatunga.
3 bila tatizo. Yaani 3 bila matatizo. La nne hilo linaingia linatoka, lakini mpaka jioni linakaa la nne. Kwa maana hiyo tunaanzia 3 kwenda juu.
Sawa. Ni kiu kubwa sana kwa mashabiki wa Yanga kuiona timu ikishiriki hatua ya makundi kwa michuano ya kimataifa. Nategemea kwa siku ya kesho mnakwenda kukatika hii kiu.
Yaani kabisa. Yaani mimi hapa unaponiona na 100%, sio 90. 100, yani 100 mpaka 200.
Shekhe, mpira huu.
Najua kwanza mpira na ninajua hata mwanzo tujiamini vile vile, lakini kwamba timu tuliyokutana nayo vile vile sio ndogo. Unaelewa vizuri eh? Lakini mtu unapojikwaa uangalie kwanza mbele, angalia nyuma kule umejikwaa vipi. Unaelewa vipi vizuri eh? Kwa maana yetu TUMEJIPANGA. Tumejua makosa yetu. Viongozi wamejua makosa yao, wanachama tumejua makosa yetu, tunapambana vipi, tunaingia vipi, tulikosea wapi. Ina maana tuna uhakika 100% mechi tunaimaliza hapa hapa. Kama ile ya mwanzo tulikosea hapa hapa kuimaliza, na hii tunaimaliza leo sasa. Sio kesho. Yaani hii inaisha leo yani.
Inaisha leo.
Yaani inaisha leo. Kesho yetu tunatilisha tu kama unavyoona mtu kashakufa, alafu inabaki ile matanga, alafu inabaki 40, alafu kuna kulisha. Kwa maana
Inaishaje leo na bado game haijachezwa?
yani mimi sinaongea, mimi sio mchezaji ujue. Wachezaji wanamaliza kesho. Mimi nishomaliza leo.
Mapema.
Yaani mapema goli 3. Na kama unabisha mimi namba yangu, nisikize vizuri kwanza. Nahitaji namba yangu ya simu humu ili wao nitafute mie.
Waambie.
Na hata hao makolo wakisikia hapa wanitafute. Unaona bana, namba yangu ya simu 0745910001.
Umekariri.
Namba hiyo yani kupigia mtu ukipiga usione kama serikali ndio mimi hapa. Unaona bana, mdau mkubwa Rajabu kutoka Mbagala Charambe kwa Mbiku.
Sawa, ili bendera kubwa sana. Kesho mimi uwanjani nitakuwepo kama Mungu atatujalia pumzi. Nataka kuona jinsi ambavyo utakuwa unalipeperusha ile bendera kesho.
Hii ndogo hii. Yaani hii inaongeza, nisikilize vizuri.
Hii ndogo.
Hii inaongeza mechi ya mwanzo ile ile. Sijui unanielewa vizuri. Ile mechi ya mwanzo ile ile. Ile nimeshangilia mpira yani hujaanza, yani tuko uwanjani, watu hawajajaa, yani mimi nashangilia mpaka mpira unaisha. Yaani hao wenzangu walikuwa wapi nilikaa nao? Hao hapa. Ndio nilikaa nao mpaka mwingine yule kule mpaka aliniambia bwana kaa chini, kaa chini. Mimi nashangilia mwanzo mwisho. Goli 3. Tulipojukwaa tunapajua. Walitufanyia wapi fikisu fikisu? Tunapajua. Goli 3. Kesho hawatoki. Hii hapa hiyo unaiona hii? Ngoja kwanza. Hapo angalia huko mgongoni kwanza.
Ulipo tupo. Ulipo tupo. Maana yake nini Sheikh?
Hii hapa maana yake kwamba ulipo tupo, maana yake ilipo Yanga na viongozi wa Yanga na wachezaji wa Yanga sisi tupo. Umeelewa vizuri eh? Na walipo watu wabaya, wao kama wanakusudia kufanya mabaya na sisi tupo. Au makolo kama wanakusudia kufanya vigisu vigisu. Umeelewa eh? Kwa sababu wao wakija wanawafundisha, wanawapokea, wanafanya hujuma hujuma. Wanawachukua watu wao wanaweka mule mule, mambo yanakuwa magumu. Na sisi sasa hii jezi maana yake kwamba ulipo tupo. Maana yake na wao wanachokifanya sisi tupo hapo hapo. Yaani maana yake tunakiona. Sijui unaelewa vizuri eh? Kwa maana yake yani hii ina maana kubwa sana. Ina maana kubwa kutoka kwa mashabiki, kutoka kwa viongozi, kutoka kwa wachezaji, kutoka mpaka kwa wanachama na tawi letu nani Mbagala Charambe kwa Mbiku. Umeelewa vizuri eh? Maana yake tupo. Sijui unaelewa vizuri. Maana yake kesho ndugu yangu, kesho mimi nakwambia hivyo. Mimi Yanga tena ninaumwa, mimi Yanga ujue. Yaani Yanga mimi naumwa, silali. Umeelewa vizuri eh? Hata mtu akisema bwana mimi niko tayari kulinda uwanja, mimi niko tayari. Umeelewa vizuri eh? Kwa maana yake hata ukisema bwana twende kalale makaburini, tunataka ufukue mtu, mimi nafukua, ni sio hai. Umeelewa vizuri eh? Mpira una mambo mengi. Sasa hao wenzetu wa makolo wanachofanya, sisi wanatuharibia. Sisi wanatuharibia. Umeelewa vizuri eh? Hawa makolo hao. Na ndio maana ya hii jezi, hawa makolo wanachokifanya, wao wanaharibu. Umeelewa vizuri eh? Wanataka wajione wao ndio wanafanikiwa katika mashindano ya kimataifa. Umeelewa vizuri? Kwa sababu hapa sisi hapa Tanzania hapa mashindano ya ndani hatuna mpinzani.
Hapa hatuna mpinzani. Kufungwa, yani kufungwa kama unavyoona mtu da, yani sijui nisemeje. Yani kufungwa kama unajua wewe siku yako ya kufa, yani sisi yani ndo hatufungwi. Yani wewe kama unatambua sisi wewe siku yako ya kufa mtu, yani ndo ujue sisi basi utajua sisi tunafungwa lini.
Katika fuatilia zangu kwa ile klabu ya Club Africain, ni moja ya klabu ambayo kwa kule Tunisia imeruhusu magoli machache sana. Hawaruhusu sana kufungwa. Ni timu ambayo ina safu nzuri ya ulinzi. Unavyoiona safu yako ya ushambuliaji kwa pale mbele, Fiston Mayele, Aziz Ki, kina Kisinda na wengineo. Kesho mnatoboa pale hizo goli tatu, shekhe.
Kwanza kesho mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hiyo klabu mimi nimeiangalia. Sio kusema kwamba yani ile nimefuatilia mechi ile naziangaliaga. Umeelewa? Bahati nzuri kwamba mimi hata mpira yani hata ukicheza saa 8 ya usiku kwangu kingamuzi kipo. Umeelewa vizuri eh? Naangalia DStv. Maana yake ile klabu wanapoenda ugenini. Kwanza Waarabu nataka nikwambie kitu kimoja. Waarabu hao weupe, acha wale weusi waliokuja, wale sio Waarabu, wale wenzetu. Umeelewa vizuri eh? Wale sio Waarabu. Hao ndo Waarabu. Maana yake wanapoenda ugenini wale hawachezi mpira shehe. Sijui unaelewa vizuri. Kipindi cha kwanza kile wanaacha kidogo. Alafu wanakuja dakika za mwanzo kama 15 hivi wanacharuka kidogo afu wanaacha wanachofanya. Alafu wakienda hapo wanalala, wanakaa nyuma, wanakaa nyuma, wachezi mpira. Ukienda kwao ndo wanafunguka. Hiyo tabia hiyo wanayo. Sio yani Waarabu wote na hata hawa wana design hiyo. Sijui unaelewa vizuri. Maana yake sasa wao kuja kwao hawaji wale kusema watakuja kushambulia. Sijui unaelewa vizuri, mashambulizi yao watakuwa kwenye kustukiza. Sasa sisi hapa defender zetu kwa kesho inabidi ziwe makini na ziwe timamu. Umeelewa? Zikishambulia huku nyuma huku, yani wawe tayari, yani ile backline ikae vizuri kwenye kuzuia shambulizi lolote likija la kushtukiza, wawe nalo tayari. Kwa mbele kule mimi sina mashaka nao. Wakidefense wale mwanzo mpaka mwisho, mimi nakwambia goli 3 ndogo. Amini mimi nakwambia goli 3 ndogo. Mimi nakwambia kwa sababu gani ujue? Mimi najua mechi ya mwanzo ninavyokuambia, sisi tumejua wapi. Viongozi wanajua wao kwamba walikosea wapi au walifanyeje au kwamba hawajakosea lakini wapi waliteleza. Maana yake kuna kuteleza na kukosea. Sijui unaelewa vizuri eh? Kuna umefanya kila kitu lakini ngoma ikakataa umeteleza. Sisi wanachama tunajua wapi tulipokosea na kitu gani. Licha kushangilia tu, sisi tunatafuta pointi 3 na magoli mengi huku huku nje sisi kama sisi. Umeelewa vizuri eh? Kwa maana wale ni klabu nzuri, sio ndogo, ni klabu kubwa, kwenye kuanza ni ile kubwa kushinda sisi, lakini kwenye mafanikio sisi wale hatufikanii. Sijui unaelewa vizuri eh? Kwenye uchezaji hata kama wanasajili kiwango kutokana na kaliba ya ligi yao. Sijui unaelewa vizuri eh? Kama nani ile kabineti yao, ina maana kama timu yao, umeelewa eh? Yaani kama kikosi chao ina maana kama kina bilioni 30 au 20 au 25 kutokana na pesa thamani ya wapi ya kwao. Sijui unaelewa vizuri eh? Thamani ya kwao. Na sisi vile vile ina maana kwao kule inaonekana kama bilioni 20 kama unavyoona huku wewe mtu akiwa na kikosi cha milioni 3. Sijui unaelewa vizuri eh? Yani ni thamani kile. Kwa sababu kule kuna majayanti. Yeye nafasi ya 4 kila siku ndo ya kwake tu, ya 4 wanapishana na mwenzake, ya 4 ya 4. Umeelewa vizuri? Ina maana yake mimi sitishiki. Kwa sababu kikosi nilichocheza nacho El Hilal kushinda wao.
Bana, linaitwa tawi la Yanga kwa Mbiku, si ndivyo?
Ndio.
Wewe ndo msemaji wa tawi hili.
Msemaji yupo ila hapa leo hajaja anahusu. Mimi sehemu ya hamasa. Umeelewa vizuri eh? Msemaji leo hajaja, umeelewa kapata uzuru. Ila mimi hapa sehemu ya hamasa. Umeelewa?
Nafasi yake mimi nakubatiza.
Haina shida. Haina shida. Haina shida, imeisha hiyo. Hiyo imeisha hiyo mwanangu. Yaani hiyo imeisha. Umeelewa vizuri eh? Yaani goli 3 hawatoki.
Bana, hili ni tawi la Yanga kwa Mbiku. Linapatikana wapi tawi?
Kwa Mbiku Charambe.
Kwa Mbiku kama nenda uwanja Azam, Charambe kwa Mbiku. Mimi naitwa Karim Bakari Sudi Matongo au okay, Benzema. Wazee wa mpira wa tawi la Yanga Charambe kwa Mbiku, mpira fitna, si ndo wazee wa fitna.
Benzema.
Benzema, Karimu Mbagala, Charambe kwa Mbiku, wazee wa fitna, wazee wa fitna.
Karimu wa Mbagala.
Ustazi madevu. Leo na madevu sina, lakini na kaka madevu. Mimi ndo Benzema. Ukisikia Benzema wazee wa fitna.
Kiongozi wetu huyu hapa kwanza. Huyu ndio kiongozi wa kanda.
Karibu hapa tuonekane.
Dada sawa huyu hapa.
Dada, vipi hali?
Eh?
Kuna hofu, vipi hali?
Hujajistiri vizuri kwanza. Haya, salamu aleikum.
Salamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Mimi naitwa Sheha Muhammad, naishi Kigamboni, ni mratibu wa kanda ya Temeke. Ndugu zangu wana kanda ya Temeke, na waomba mjae sana kesho uwanjani. Sisi tukiwa kama viongozi wenu wa kanda ya Temeke tumejipanga Tena tumejipanga kweli kweli yani. Yaani tumejipanga mwanzo mwisho. Na siku ya tatu leo siujui usingizi. Narudi nyumbani kwangu saa 6 saa 7.
Hamasa hizo mama.
Hamasa. Na waomba ndugu zangu tushirikiane. Mimi ni mwanamke lakini najiona kama mwanamume.
Haina shida.
Umenielewa? Yanga kwanza, mengine baadaye. Mwarabu lazima afe. Mwarabu lazima afe kesho. Mwarabu anakufa kesho kwa hamasa yenu na mshamsha yenu. Hatuna shombovu Temeke. Hatuna shombovu Mbagala. Hatuna shombovu Kigamboni. Yanga oye! Yanga oye! Hamasa oye!
Mama, tumalize na hili. Hapa kwenye hizi hamasa ambazo zimefanyika hapa ndani, idadi kubwa ya watu waliokuwa hapa ndani ni wa jinsia ya kiume. Kiongozi wewe ni jinsia ya kike. Ningetamani kuona wanawake pia wakiwa hapa kwa wingi. Japo wapo, lakini nimeona kwa uchache. Kwa eneo la Temeke ambalo wewe ni kiongozi huko, mwitikio wa wanawake kwenye mpira wa miguu na mashabiki wa Yanga kwa wanawake wako kwa idadi gani?
Mimi naona kama sawa kwa sawa. Sawa kwa sawa, wanawake na wanaume sawa. Sema wanaume kidogo wametuzidi. Wanaume wao kwa asilimia 60, sisi 40. Umenielewa? Lakini sawa kwa sawa.
Mimi nikushukuru sana.
Na tunapambana, hamna mwanamke wala mwanamume, ngoma draw hapa.
Sawa. Bara hili ni tawi la Yanga Mbagala kwa Mbiku. Kama unavyowaona hawa mashabiki wa Yanga wamejitokeza hapa makao makuu ya Young Africans Jangwani kwa ajili ya kufanya reheso ya hamasa kuelekea mchezo wa kesho. Uwanja ni Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kamili za alasiri, Yanga dhidi ya Club Africain, kombe la shirikisho hatua ya playoff unakwenda kupigwa siku ya kesho. Hawa ni mashabiki wa Yanga na hapa ni Jangwani, hamasa zinaendelea kama jinsi ambavyo unaona. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama nche Diego, niko na Albert Mringo. Kwaheri.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.